Ajabu iliyoje wallahi kwa yule ambaye kwamba aliyakinisha kuwa maisha yake yote haya kufanikiwa kwake kuko mkononi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawa ni mwenye kumpatia mgongo Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu iliyoje wallahi kwa yule ambaye aliyeyakinisha kuwa baada ya kufa na kuondoka duniani vitu vyote ataviwacha ulimwenguni isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakuwa naye kaburini, kisha asijenge urafiki mzuri na Mola wake hapa duniani ili aende kampate kaburini anamsubiri apate kumtengenezea kaburi lake. Bali utashangaa kwa wale ambao kwamba walioyakinisha ya kuwa baada ya kufa kwao wao marejeo yao ni kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndio aliyesema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtarejeshwa ndani yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu iliyoje kwa yule ambaye kwamba aliyakinisha kuwa baada ya kufa kwake yeye atarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha asiwe ni mwenye kujipanga na akajenga uhusiano mzuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akajiandalia muda special ambao anakutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzungumza naye, kwa kumuomba, kwa kucheka na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kuomba mambo kama haya ambayo mimi na wewe tunakutana mara nyingine tukazungumza habari ambazo kwamba hazina maana na tukaona kwamba ni jambo la kawaida. Kwa nini hilo ambalo kwamba tunaliona ni la kawaida kwangu mimi na wewe, kwa nini tusilifanye kwamba likawa ni la kawaida kwa baina yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Naam, allabibu, mjanja ni yule ambaye atakaye kutambua haya na akawa ni mwenye kujipendekeza kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kujenga urafiki mzuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kujijengea na kujiwekea muda fulani ambao anakaa, iwe ni usiku wa manane, na bora zaidi iwe itakuwa katika kiza, huo utakuwa peke yako ukihudhurisha kiza ambacho kwamba chenye kusubiri katika kaburi, na ukikumbuka ya kuwa hakuna mwenye kukutengenezea sehemu ile ya kaburini isipokuwa ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ukae katika kiza hicho umuombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ili akunawirishie kaburi lako siku ambayo kwamba utakwenda kuingizwa mchangani peke yako, hakuna atakayekufuata isipokuwa ni amali zako, na amali hizo hazitofanya kazi mpaka zipitishwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila alkhairi.